Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutuongoza, ameendelea kutufundisha, ameendelea kutujenga, ameendelea kutuelekeza njia ambayo ni njia sahihi, ameendelea kutusogeza karibu na yeye. Ya ukiangalia masomo yote haya ambayo tunajifunza ni masomo ambayo yanatusogeza karibu na Mungu, yanatufanya tuwe watakatifu zaidi. Bwana asifiwe sana. Yaani hakuna somo ambayo tunajifunza labda linatutenganisha na Mungu kwamba tuwe mbali na Mungu. Yaani ni masomo ambayo yanatuongoza kutupeleka tuwe karibu sana, yani tumkaribie Mungu katika viwango vile vya utakatifu. Na ninachoumia tu wakati mwingine mimi naumia pale ambapo kwamba misingi yetu ya injili iliharibiwa. Hii injili ilipaswa kuwa ni injili ya kawaida sana. Ilipaswa kuwa ni injili ambayo inahubiriwa kila mahali, kila kanisa, kila mahali tunahubiri hii injili. Wakati Upentekoste unaingia kule Mbeya, maana ulianzia Mbeya Upentekoste, kule sehemu inaitwa Igale. Nasikia mimi sikuwepo, lakini nasikia hawa watu waliotuletea injili ya kweli hii walihubiri injili ya viwango, hasa injili ya kweli. Lakini leo hii ukihubiri injili kama hii ambayo ni injili ya kweli, wanakuambia watu usituletee injili ya Igale, sisi hatutaki injili ya Igale, hiyo injili ilikuwa ni ya zamani. Lakini Mungu wetu ni yule yule, Mungu wetu hajabadilika, viwango vyake ni vile vile, utakatifu wake ni ule ule. Anataka tuwe watakatifu, tumkaribie yeye kwa utakatifu wote, kwa kila mwenendo wetu wote. Maana anasema tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Sasa mwenendo ni vipengele vingi mno vinavyohusu mwenendo na utakatifu wetu mbele za Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaona haya pengine ni mageni sana, lakini sio mageni. Yaani kimsingi ni kwamba injili hii tungekuwa tumeshaizoea kama babu zetu wale walioipokea injili ya utakatifu huu wange maintain, yani wangeendelea na viwango hivi toka siku zote. Ilikuwa ni injili ambayo imeshazoeleka, tunaihubiri wala watu sio kigeni, lakini leo inaonekana kama ni injili ngeni. Kimsingi sio jambo geni kabisa. Kwa hiyo Mungu atupe neema ya kuendelea kujifunza, kuendelea kulipokea neno la Mungu. Mungu atupe neema ya kuendelea kubadilika sawa sawa na neno ambavyo linataka tuwe. Tunakwenda kuangalia sasa somo lingine, Kristo, serikali na siasa. Kristo, serikali na siasa. Kwa lugha nyingine kwamba kufuata nyayo za Yesu katika kutokufuata mambo mengine ambayo ni kinyume na serikali au kinyume na maagizo ambayo Mungu ametuagiza kuhusiana na serikali, lakini pia na kujitenga pia na mambo ya siasa kama watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunajifunza vitu kadhaa kuhusiana na serikali, namna gani tunapaswa kuichukulia serikali yetu, namna gani, vitu gani ambavyo pengine serikali tunapaswa kuendana nayo, na kuna mambo gani mengine ambayo pengine hatupaswi kuendana na serikali zetu. Tunaangalia waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 kama mstari wetu wa kukumbuka. Fungua nami waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2, tutasoma mstari ule wa 13 kama mstari wetu wa kukumbuka kabla tujaendelea kuangalia sasa somo letu kwa undani. Fungua pale Petro wa kwanza 2:13. Naamini tuko pale wote. Naomba sasa tusome kwa pamoja. Naomba tuelekeze macho yetu pale tumesimama. Naamini usingizi sasa angalau umetoka. Basi tusome 1, 2, 3. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, kiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa. Basi tuishie hapo. Huo ni mstari wetu wa kukumbuka, na kwa lugha nyingine ni mstari ambao umebeba zana nzima ya somo letu, somo linalohusu Kristo, serikali na siasa. Tunaitwa kufuata nyayo za Yesu Kristo katika jambo hilo. Tunaanza na swali la kujiuliza katika somo letu. Je, tabia ya mtazamo wa Mkristo kuhusiana Na serikali inapaswa kuwa ni ya namna gani? Swali hili ni muhimu sana na Biblia inatoa jibu kwa ajili ya swali hili. Ngoja tuangalie Biblia isemavyo. Kwanza kabisa tunapaswa kukubali kuwa serikali zote huwekwa na Mungu, hata zilizo na ufisadi au zilizo katili au zilizo mbaya kiasi gani. Hata kama serikali hiyo ni katili kiasi gani, ni mbaya kiasi gani, lakini tunaamini kwamba serikali hiyo imewekwa na Mungu, na kwa hiyo tunahitaji kutii kama tulivyoambiwa kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2:13 kwamba tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo serikali hata ingekuwa ni ovu kiasi gani, tunaitii kwa sababu imewekwa na Mungu. Ukiangalia katika kile kitabu cha Warumi sura ile ya 13 mstari wa kwanza na wa pili, nukuu hiyo ipo kwenye kitabu chako. Kwa hiyo hatutafungua Biblia, lakini hebu ifuatilie ile nukuu mahali pale katika Warumi 13:1-2, anasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka iliyotoka kwa Mungu isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa hiyo tunaona hapa katika mistari hii, kumbe mamlaka zote zimewekwa na Mungu. Mamlaka zote duniani, serikali zote duniani zimewekwa na Mungu. Yaani Mungu anazikubali hata kama ni wananchi wa nchi hiyo, taifa husika, ndio wamefanya uchaguzi, wamepiga kura wakamchagua huyo mfalme au huyo rais, lakini bado Mungu anakubali zile mamlaka au anakubali zile serikali ambazo zimewekwa hapo na wanadamu. Kwa hiyo tunaona hatupaswi kushindana na mamlaka yote ile, hatupaswi kuleta mashindano, hatupaswi kuwa ni watu wa kupingana na serikali, watu wa kuleta maandamano kama ambavyo huwa inatokea sehemu mbalimbali hata katika nchi yetu, watu wataandamana kwa ajili ya jambo fulani. Hivyo kama watoto wa Mungu tunakatazwa kabisa kushindana na serikali katika namna yoyote ile. Tunapaswa kutokuhusika katika maandamano, tunapaswa kutokuhusika katika kushindana na serikali au mamlaka ambayo imewekwa. Mwandishi anaendelea kusema Mungu analitambua kuwa mahali penye watu panapaswa kuwa na mtawala. Ndiyo, kama Mungu anajua, anaelewa kwamba mahali ambapo kuna mkusanyiko wa watu au kuna taifa liko mahali fulani, basi mtawala anatakiwa awepo. Hebu angalia taswira hii, fikiria hali ingekuwaje kama nchi zote zisingekuwa na uongozi, viongozi, yani hakuna rais au hakuna mfalme, hakuna kiongozi wa kutawala, wa kutoa amri. Hivi serikali zingekuwaje au taifa lingekuwaje hilo ambalo halina kiongozi mkuu wa kutoa amri kama tulivyo na rais wetu sasa, asingekuwepo mfano? Hebu piga taswira, taifa lingeongozwaje? Nchi ingeendeshwaje? Hakuna sheria, hakuna taratibu, basi kila mtu angejichukulia tu, yani ingekuwa ni vurugu mechi namna hiyo. Kwa hiyo tunaona tunahitaji kuheshimu na tunahitaji kutambua kwamba Mungu naye pia anatambua serikali hizo. Kwa hiyo endapo nchi isingekuwa na serikali au isingekuwa na sheria, ingekuwa ni mambo ya ajabu, ingekuwa ni vituko. Kwa msingi huo basi, Mungu aliagiza kuwa kila nchi ingepaswa kuwa na serikali. Swali la leo ni kuwa ni kwa jinsi gani sasa Mkristo anavyotakiwa kushirikiana na serikali yake, kwamba Mkristo anatakiwa ashirikiane vipi na serikali yake, atoe ushirikiano gani kwa serikali yake. Kuna sehemu mbili tutakwenda kuziangalia kuhusiana na jambo hilo la ushirikiano kwa serikali. Tutakwenda kuangalia mambo mawili yafuatayo, kuyachanganua na kuyatazama kwa undani kabisa. Jambo la kwanza tunaangalia juu ya mambo ambayo unapaswa kufanya, unapaswa kuyafuata kama maagizo ya serikali. Jambo la kwanza hilo. Lakini jambo la pili tutaangalia mambo ambayo hatupaswi kuyafanya kuhusiana na serikali yetu. Jambo la kwanza, mambo ambayo tunapaswa kuyafanya kuendana na serikali yetu, Jambo la pili, mambo ambayo hatupaswi kuyafanya vile vile kuendana na serikali zetu au serikali yetu. Kwa hiyo tunaangalia jambo la kwanza, mambo ambayo tunapaswa kuyafanya kuendana na serikali yetu au serikali zetu. Jambo la kwanza, unapaswa kujisalimisha kwake, kutii serikali. Tunahitaji kutii serikali zetu. Limeandikwa hilo kwenye ile kitabu cha Petro tuliposoma kwenye Kumbukumbu, kwenye mstari wa Kumbuka ule, kwamba tunahitaji kutii kila tuamuliwacho na watu kwa ajili ya Mungu au kwa ajili ya Bwana. Lakini katika Tito sura ya 3 mstari wa 1 pia pale kuna maelekezo ambayo tunayapata. Naomba mmoja atusomee Biblia hapo, ambaye anaona anaelekea kwenye usingizi, basi ajitoe aweze kutusomea mstari huo. Tito 3 mstari wa 1. Kuna watu ambao naona wanasinzia, sitaki kuwasema, lakini basi ni msemi ambaye hasinzii. Mchungaji Mtende, naomba tusomee mahali pale.
Tito 3:1, neno la Bwana: wakumbushe watu kunyenyekea kwa watawala na wenye mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema.
Asante sana. Kwa hiyo neno la Mungu linatukumbusha hapa kwamba tunahitaji kukumbushwa kuwatii watawala, kuwatii wenye mamlaka. Kwa hiyo unaona kwamba tunapaswa kujisalimisha kwa kuitii serikali, tuwe watii kama watoto wa Mungu, tunapaswa kuwa watii. Lakini jambo la pili, unapaswa kufanya mema na kuonesha kazi njema, kuishi maisha ya matendo mema, kuishi maisha ya matendo mema kama mtoto wa Mungu. Katika ile Warumi ambayo tulisoma, sasa kuna ule mstari wa 3 pale kwenye Warumi 13 tulisoma mstari wa kwanza na wa pili, lakini tukiangalia ule mstari wa 3 unatuambia jambo hili kwamba anasema, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Ndiyo. Kwa hiyo mtawala mwenye mamlaka si kwamba anakuogofya au anakuadhibu kwa sababu umefanya mabaya. Umefanya mema, ila kwa sababu umevunja sheria, sababu umefanya mabaya, ndio maana unaadhibiwa, ndio maana unatishwa na mamlaka hivyo. Kwa hiyo lakini tukitenda mema, je, hatutaweza kuadhibiwa na sheria, sababu tunafuata taratibu na tunatenda mema. Kwa hiyo tunaona neno la Mungu, Biblia inatuhasa kwamba tuwe na watu ambao tunafanya mema na kuonyesha matendo yetu mema na kufanya kazi njema na kuishi kwa matendo ambayo yanampendeza Mungu, lakini pia bila shaka yatawapendeza wenye mamlaka. Lakini tukienda kinyume na taratibu na sheria, tunaambia tusiandamane, alafu unaanza kuandamana. Serikali imepiga marufuku, hamna kuandamana kabisa, alafu wewe unashika mabango unaanza kuandamana, utaadhibiwa, utapigwa na nini, utasema wamekuonea. Serikali inatawala, serikali inatangaza kwamba hakuna kuandamana. Tii, itii. Ukienda kinyume cha hapo utapigwa, na ukipigwa unasema kwamba serikali inanyanyasa, haina demokrasia, haina nini. Wewe Mkristo tii. Bwana asifiwe. Ehe, kwa hiyo tumeamuriwa kutii serikali zetu. Jambo la tatu anasema unapaswa kutii na kuheshimu mamlaka. Unapaswa kutii na kuheshimu mamlaka kama tulivyoona. Tutii na kuheshimu mamlaka. Unapoambiwa usifanye kitu, usifanye kweli. Sasa mimi ni Mkristo wala sina chama cha siasa, lakini kwa sababu tu yani unyanyasaji umezidi, sijui nini, mimi na mimi naandamana leo, na mimi leo naandamana leo. Nataka nidai walimu hawapewi mshahara, wafanyakazi hawapewi mshahara unavyotakiwa, na mimi naandamana leo, naandamana. Ingawa mimi sio mwanachama wa chama chochote kile. Wewe kama sio mwanachama na siasa ikuhusu, kaa pembeni, endelea kuombea tu serikali. Bwana asifiwe sana. Endelea kuombea serikali na kuitii mamlaka kama jinsi ambavyo tunahaswa. Jambo la nne, unapaswa kulipa kodi. Ndiyo, unapaswa kulipa kodi. Serikali inataka tulipe kodi, wananchi wa Tanzania. Basi kwa kila mtu mwenye sifa ya kulipa kodi anatakiwa alipe kodi. Ule mstari wa 6 pale pale kwenye Warumi 13 anasema, kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu, wakidumu katika kazi hiyo hiyo.
Kwa hiyo wanatuamuru tulipe kodi, ni wahudumu, ni watumishi wa Mungu kwa namna nyingine, basi tuwatii na tulipe kodi pale ambapo tunapaswa kulipa kodi. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo pengine tunapaswa kuyafanya. Nitumie lugha hii kwamba na yanayofanana na hayo. Inawezekana yameandikwa machache tu hapa, lakini na yanayofanana na hayo tunapaswa kuyafanya kwa ajili ya kuitii serikali yetu kama jinsi ambavyo neno la Mungu linatuamuru. Lakini pia kuna mambo ambayo hatupaswi kuyafanya ambayo nayo ni kwa ajili ya kuitii serikali, ambayo nayo ni kwa ajili ya kufanya nini? Sema kuendana na kanuni na taratibu za serikali zetu na sheria zetu. Mambo hayo ni mambo gani ambayo hatupaswi kuyafanya? Mstari ule wa pili katika Warumi sura ya 13 pale kwenye tuliposoma, anasema hivyo amwasie mwenye mamlaka kushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba hatupaswi kuiasi mamlaka, hatupaswi kuiasi mamlaka, hatupaswi kwenda kinyume na mamlaka. Kwa hiyo tunaona mambo ambayo hatupaswi kuyafanya. Baada ya kuona tunaopaswa kuyafanya kwa ajili ya serikali yetu, sasa mambo mengine yapo mengine ambayo hatupaswi kuyafanya kwa ajili ya serikali yetu. Vile vile tusiasi, tusiwaasi wenye mamlaka. Na kama tena pale anasema ule mstari wa sita, sorry, mstari ule wa pili anasema hivyo amwasie mwenye mamlaka kushindana na agizo la Mungu. Kwa hiyo tunapoasi mamlaka, wewe utasema kwamba unamfanyia ni rais, unamfanyia ni kiongozi wa serikali, lakini kumbe kuasi kwako huko unafanya makosa mbele za Mungu, unamkosea Mungu, unashindana na Mungu. Sasa Mungu ndiye ameweka wale wenye mamlaka wale. Kwa hiyo hatupaswi kuasi, kufanya uasi wa aina yoyote ile kama Wakristo au kama watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tusiambatane na umati wa watu kwa ajili ya kufanya uasi. Tujitenge. Tutaangalia pale baadaye mbele kwamba kuna namna ambavyo tunapaswa kujitenga kabisa kama Wakristo, kujitenga na mambo kadha wa kadha ambayo hayapaswi. Jambo la pili, hupaswi kupigana dhidi yake au kuipigania. Kuipigania, yani kupigana dhidi yake au kuipigania. Labda tuangalie kile kitabu cha Yohana 18:36 kwamba hatupaswi kwenda kinyume, lugha ile ile ya kushindana na serikali au na watawala. Angalia sura ile ya 18 ya Yohana mstari wa 36. Niombe hapo kaka Frank tusomee. Mstari wa 36.
Yohana 18 mstari wa 36 unasema, Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi, lakini ufalme wangu sio wa hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Bwana Yesu mwenyewe hapo ametoa kielelezo kizuri sana. Ndio maana tunazungumza juu ya kufuata nyayo zake. Kuna neno hapo Yesu analizungumza, zingatia tena kwa umakini sana. Kwanza anasema Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Ufalme wangu sio wa dunia hii, kama wanavyotawala wafalme wengine, marais na viongozi wengine katika dunia hii. Yesu anasema ufalme wake si wa dunia hii, na anasema kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, basi watumishi wangu, wanafunzi wangu wangenipigania ili kusudi nitawale, nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi, kwamba wangeshindana nao kwamba mfalme wetu, bwana wetu, msimkamate na kumtia katika mikono ya kumtesa na nini. Anasema wangenipigania, lakini ufalme wangu sio wa hapa. Ufalme wa Yesu sio wa hapa. Na hili linatakiwa liingie kwenye akili zetu pia na sisi, kwamba na sisi pia ufalme wetu sio wa hapa.
Japo tuko hapa duniani, lakini watoto wa Mungu, Wakristo wa kweli, ufalme wetu sio wa hapa duniani. Kama tulivyojifunza asubuhi mapema ule muda wakati wanafundisha baadhi ya walimu kwamba sawa tuko duniani, lakini ifike mahali ambapo tunaishusha mbingu duniani hapa. Tunaishi maisha ambayo yatastahili tutakavyoenda kuishi kule mbinguni. Nasema mchungaji, sasa inawezekanaje hii sasa? Tupo katika mwili huu. Ndiyo, itawezekana kwa neema ya Mungu. Na ni kwa namna gani? Ni kwa namna ya kudumisha yale ambayo Yesu anataka tuyafanye. Hivi punde tu tunataka kujifunza kwamba hatupaswi kushindana na maadui, hatupaswi kuwachukia maadui zetu. Hebu ona maisha hayo, maisha ni maisha ya mtu anayestahili ulimwengu huu. Yaani ukiangalia ni maisha ambayo hayamstahili mtu kwa katika dunia hii. We mtu anakuja anakuibia, tena ameshika panga, maisha yako anayahatarisha, lakini bado unaonyesha kumpenda, unamwambia ndugu, rafiki, ndugu yangu, oh samani, pamoja na kuiba hivyo vitu na nini, hebu ngoja kidogo, pamoja na panga lako umeshika hilo, hebu subiri kidogo. Alafu unaingia jikoni, unakwenda kumwandalia chakula, unampakulia chakula, unampa ale. Tayari unaugeuza moyo wake. Huyu mtu alikuwa anafikiria kuiba, alikuwa anafikiria kukuua na nini, lakini umetenda wema ambao unampalia makao, unageuza moyo wake huyu mtu. Lakini hata kama hatageuza, hata kama hatageuka, vyovyote vile atakavyofanya, lakini tenda mema kwa ajili yake. Niulize, hayo ni maisha kweli ya mtu ambaye anaustahili ulimwengu huu? Ni ngumu sana. Yaani maisha ya mtu ambaye anatakiwa tu aondoke aende mbinguni. Bwana asifiwe. Ndio namna ya kuishusha mbingu tukiwa hapa duniani, wapendwa. Nilishuhudia mahali pengine ushuhuda wa mtu mmoja ambaye, japo sio somo langu hilo, lakini hebu niwape tu kionjo hicho. Kuna mtu mmoja aliitwa Dick William. Kusoma katika maandiko utamkuta kwenye zile biography za Wakristo walioteswa zamani huko. Anakimbizwa na maaskari, wanamkimbiza kwa sababu ya Ukristo ulivyokuwa unateswa kipindi kile, wanakamatwa Wakristo, wanateswa watu ambao wanasimamia imani, kushindana na serikali, wanakamatwa kwa ajili ya kuuawa kwenye vigingi vya kuwachomea huko. Wakamkimbiza ili kusudi wamkamate alafu wakamuue. Sasa na yeye katika kukimbia kujiponya nafsi yake, ukafika mahali akaruka mto wa maji. Ule mto ulikuwa na maji ambayo imeganda barafu. Aliporuka yeye, shukuru Mungu nimeruka, anaendelea kukimbia, anageuka nyuma, anaangalia mtu ambaye alikuwa anamkimbiza, yeye ameshaingia kwenye maji yale ya barafu, amezama namna hiyo kiasi kwamba ni rahisi kufa ndani ya dakika chache tu, huyo mtu anakufa. Alipogeuka, askari yule amezama kwenye maji ya barafu na anatakiwa pale ni kufa tu. Akarudi nyuma, akaenda kumkamata mkono. Kuna picha hiyo kama mtaiona, huyo mtu ameshika mkono namna hii, anamuopoa kwenye maji ya barafu ambayo dakika chache tu yule mtu alikuwa anakufa. Basi akamtoa kwenye maji yale, akamtendea wema namna hiyo. Lakini aliwaza, mimi nikifa naenda mbinguni, lakini huyu mtu akifa na ukatili wake na uhalifu wake na nini yuko juu yangu mimi, anakwenda motoni. Kwa hiyo akaenda kumwokoa. Na baadaye wanakuja na maaskari wenzake nao pia wakamkamata yule ndugu Dick William, wakamkamata wakaenda kumuua, na walimuua. Lakini alitimiza agizo la Yesu la kuwapenda maadui. Ndio maana anasema hayo ni maisha kweli yanayowastahili watu kuwa duniani hapa. Ngumu. Amen. Kwa hiyo tunaona tuna maisha ambayo tunaishi, lakini ni maisha ya mbinguni. Yaani hatustahili. Biblia inasema watu ambao ulimwengu haukuwastahili, na ni kweli, yani hatustahili kuwepo katika dunia hii ambayo ni mbovu, dunia ambayo imeharibika, dunia ambayo imejaa dhambi, imejaa dhuluma, imejaa nini. Ndio maana tunasema wenyeji wetu hauko hapa, tunakwenda mbinguni. Haleluya kanisa. Wenyeji wetu hauko hapa, tunakwenda wapi? Mbinguni. Hapa tu wapitaji tu. Basi tupite kweli kweli katika hali ambayo ni ya kuwa karibu na Mungu katika maisha yetu na kujitenga na kila aina ya ubaya na kumpendeza Mungu kwa mifumo yote ambayo inatutaka tuwe hivyo. Kwa hiyo tunaona hapa tunaambiwa kwamba hatupaswi kabisa kupigana dhidi yake au kuipigania serikali kama jinsi ambavyo Yesu Kristo hakupigana wala hakupiganiwa na watu wanafunzi wake, na ndio maisha ambayo tunapaswa nasi pia kuishi kama Bwana wetu Yesu Kristo.
Ukiangalia katika Mathayo pia 26 pale kuna jambo kama hilo 51 na 52, utasoma tu kwa wakati wako. Lakini jambo la tatu, hupaswi kushiriki siasa. Hupaswi kushiriki siasa. Yesu kweli hakuja kwa ajili ya kutawala kisiasa hapa duniani. Ndio maana anasema kama angekuwa amekuja kama mtawala kutawala siasa, basi wanafunzi wake wangempigania, wangemtetea, wangempa kura, wangeshangilia, mfalme huyu, mpeni ufalme, yeye ndio atakiwa awe rais wa Israeli na nini. Lakini sio Yesu hakuja kwa ajili ya hayo mambo. Kwa hiyo na sisi kama watoto wa Mungu, wafuasi wa Yesu, hatupaswi pia kushiriki mambo ya siasa. Utaniuliza kwamba sasa maana watu wengi ndio imekuwa kigezo hicho, mbona akina Danieli, mbona wakina Shadraki, Abednego wao waliposimama na Mungu wao wakateuliwa kuwa wakuu wa wilaya, kuwa makuu wa majimbo na nini kwenye Agano la Kale, sawa, kuna shida. Yesu anasemaje wakati huu? Tunamwangalia Yesu katika Agano Jipya. Yesu anasemaje? Anasema tupiganie, tuingie kwenye siasa? Hapana. Mtu mmoja alinifuata akasema kwamba yani wewe Korosso na jinsi ulivyo na usomi wako si na kitu gani sijui, aliniona nikoje, akasema yani kachukue fomu, kachukue nani, hebu mimi nina uwezo wa kukupa. Alikuwa ni baba yangu mdogo, alikuwa ni mwenyekiti wa CCM wakati huo pale Mbeya mjini. Sema mimi nataka ukachukue ujiandikishe, uchukue fomu ya nani ya kugombea na uwe mwana kwa kadi kwanza. Nikamwambia babangu mdogo, nikamwambia mimi sipo kwa ajili ya siasa, nipo kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata kama umeniona labda nina jambo fulani labda la kusaidia na nini, lakini siwezi mimi kufanya hivyo nikaingia kwenye siasa nikaanza kushindana na nini, sintaweza na haitatokea mpaka nitakapoenda mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo watoto wa Mungu hatupaswi kuingia kwenye siasa kabisa. Mtu asikudanganye kwamba mbona akina Abednego, mbona akina Shadraki walipewa kuwa majimbo, mbona Danieli hivyo. Agano la Kale hilo sawa, lakini wanafunzi wa Yesu je? Wanafunzi wa Yesu je? Kwa hiyo tunaangalia sisi wanafunzi wa Yesu leo hii hatupaswi kuingia kwenye siasa kabisa. Hilo likae kwenye moyo wako. Amen. Hilo lipokee kama jinsi ilivyo, likae ndani ya moyo wako, usiingie kwenye siasa kama ni mtoto wa Mungu. Labda uamue kuacha maisha ya Ukristo wa kweli. Uache maisha ya Ukristo wa kweli. Tunazungumza juu ya Ukristo wa kweli, sio Ukristo tu kama Ukristo. Ukristo tu kama Ukristo, mbona tunaona wengi tu wakiitwa Wakristo, wengine ni wabunge, wengine si ni wanani, wengine ni marais, wengine si hivyo. Ukristo kama Ukristo tu wa jumla, utakuta watu wengi tu huko ni wabunge. Kristo wa kweli. Sema Mkristo wa kweli. Ndio, Mkristo wa kweli anayefuata nyayo za Yesu. Kuna watu watakutukana, kuna watu watakudharau, watakuona mjinga sana wewe. Yaani ulikuwa na nafasi ya kuwa fulani, lakini wewe mtu wa ovyo kabisa, yani wewe yani umechanganyikiwa. Ukristo gani huo? Mwambie ni Ukristo wa kweli. Haleluya. Mwambie ni Ukristo wa kweli. Anashangaa ni Ukristo gani? Mwambie ni Ukristo wa kweli. Ukristo wa kweli. Kwa hiyo tunaambiwa hapa kwamba hatupaswi kushiriki mambo ya siasa, tujitenge kabisa. Anasema katika Korinto, jitengeni, hakuna ushirika kati ya Kristo na Beliari, hamna ushirika kati ya nuru na giza, hamna ushirika. Na tunaona kabisa kuna watu wanakwenda mpaka kwenye nguvu za giza, mpaka kwenye waganga na kwenye uchawi, kuloga tu ili kwamba apate jimbo hilo au achaguliwe yeye hivyo. Kwa hiyo hatupaswi kushiriki sisi mambo hayo. So, jambo la nne, hupaswi kuchukua nafasi katika utawala wa serikali. Ndio hayo ninayozungumza, siwezi kuyarudia sana. Kwa hiyo mtoto wa Mungu usishiriki kabisa mambo ya siasa, na tuwafundishe hata watu wetu, tuwafundishe kama ni wachungaji tuko hapa, tuwafundishe hata washirika wetu. Sio kwa sababu wewe ni mchungaji ndio unapaswa tu kuishi maisha ya Ukristo wa kweli. Hata washirika hao wafundishe waishi maisha ya Ukristo wa kweli. Siasa nao pia haiwahusu. Bwana asifiwe. Washirika siasa haiwahusu. Kwa hiyo wajitenge kabisa na siasa. Na kama mchungaji jana amefundisha hapa habari hata ya michezo na nini, mchungaji hupaswi kwenda kwenye mambo ya michezo hayo. Hata washirika pia na wao wasiende kwenye michezo hiyo, wafundishe wasiende kwenye michezo hiyo. Mungu atubariki. Tunaendelea. Mkristo anatakiwa kuheshimu na kuitii serikali kama tulivyoona. Hata hivyo, hatajihusisha katika mashirika ya kidunia, yaani mambo ya siasa hizo. Mungu anataka kanisa na serikali kuwa taasisi mbili tofauti, na ndio kilichopelekea mauaji ya kanisa la kwanza wakati ule wa uamsho Wakati ule wakina Martin Luther, wamekuja wakina Zwingli, wakina nani. Ilikuwa ni mashindano tu hayo kwamba ile falme ya Rumi inatawala, inawatesa Wakristo wakitumia mgongo wa kanisa. Kwa hiyo kuna Wakristo waliteswa mno kwa sababu tu kwamba kuna makanisa ambayo yalikuwa yamecompromise, kuna makanisa ambayo yalikuwa yamekubaliana, kwa hiyo yanaungana na serikali kwa ajili ya kuwatesa Wakristo wa kweli. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kanisa liweke lichore mstari, hamna kuambatana na mambo ya serikali. Serikali ni serikali na kanisa ni kanisa. Mstari uchorwe, hakuna mwingiliano kati ya kanisa na serikali, ingawa tunaona kuna makanisa ndio yamebeba serikali namna hii. Ndio hayo yalikuwa anatesa Wakristo wa kweli zamani zile, sababu tu yapo karibu na serikali. Lakini kanisa na serikali ni vitu viwili tofauti kabisa. Anasema Mungu anataka kanisa na serikali kuwa taasisi mbili tofauti. Katika Agano la Kale hali haikuwa hivyo, kwa sababu Israeli ilikuwa inajihusisha na mambo yote ya kiroho na kitaifa. Ndio mfano mzuri huo. Lakini Yesu alipokuja alitenganisha kanisa na serikali. Yesu alipoingia Yerusalemu kwa ushindi, je, alipanda farasi mweupe kama wafalme wa kipindi kile? Jibu ni hapana. Alipanda punda kama mtumishi. Je, alikwenda kwenye jengo la kifalme ikulu kuchukua udhibiti wa serikali? Jibu ni hapana. Alikwenda kwenye hekalu, kwenye nyumba ya Mungu, na alisafisha ili kwamba iwe nyumba ya sala kwa ajili ya watu. Kamwe Yesu hakujihusisha katika siasa. Kamwe Yesu hakujihusisha katika siasa. Unafuata nyayo za Yesu Kristo, mimi na wewe unafuata nyayo za Yesu Kristo, tusijihusishe kabisa kwenye siasa. Kamwe hakukubaliana na vishawishi vya kumfanya yeye kuwa mfalme wa dunia. Kwa sababu hii tunajua kuwa Mungu anatutaka tuombe. Tuombe na sio kuchukua nafasi katika serikali. Tuombee serikali yetu, lakini kama Wakristo, kama wafuasi wa Yesu, hatupaswi kuchukua nafasi katika serikali. Badala yake Mungu anataka tuombee wenye mamlaka, tuwaombee, kuwataja mbele zake Mungu, ili Mungu awape hekima na jinsi ya kutawala na hofu ile na nini ikae ndani yao. Kwa hiyo huo ni unyawa ambao tunapaswa kuukanyaga, ambao Kristo ametuachia. Amen. Kanyage unyayo huo wa kuto kuingia kwenye serikali, lakini badala yake tuiombee serikali. Ni kwa namna gani unapaswa kujihusisha kuhusiana na serikali? Ni kwa namna gani unapaswa kujihusisha kuhusiana na serikali vizuri kama ilivyoelezwa hapo juu? Basi cha msingi, enenda kwa usahihi kufanya mema. Warumi 13:3 tuliposoma pale mwanzoni anasema, basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Kwa tunapaswa kuheshimu serikali zetu, hata kama ni serikali mbaya, ni serikali fisadi, ni serikali katili, tunapaswa kuiheshimu tu. Wakati Mtume Paulo alipokuwa akiandika kitabu cha Warumi, ilikuwa ni kipindi cha mtawala katili sana Nero. Alikuwa ni mtu aliyekuwa amemuua mama yake, aliishi maisha ya kutojizuia na aliua maelfu ya Wakristo. Wengine walipakwa mafuta na kufungwa kwenye miti na kuwashwa moto ili watumike kama mienge. Hebu fikiria, eti unamwasha mwanadamu namna hiyo, eti ni mwenge unawaka mwenge huo. Hata hiyo Diki ambaye nimeshuhudia habari zake kwamba alikuwa anakimbia kakamatwa, naye aliuawa kwa moto namna hiyo. Kwa hiyo tunaona eti mwenge wa kumulika bustani zake wakati wa usiku. Kisha akastarehe kwenye gari lake na farasi akiendesha kwenye njia za bustani. Kutokana na historia, Nero ndiye aliyetoa amri ya Mtume Paulo kunyongwa. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo hawa watawala wakati huo walikuwa ni makatili kiasi hicho. Sasa ukisoma Warumi 13:1-7, kwa kufahamu kuwa hili liliandikwa kipindi cha utawala wa Nero, sasa unaweza kuheshimu na kujisalimisha kutii serikali ya nchi yako ambayo ni sahihi au sio. Unapaswa kuiheshimu serikali bila ya kujihusisha na mambo yaliyo ndani yake au yanayofanywa na hiyo serikali. Kwa hiyo kuheshimu serikali kuko pale pale, lakini sio kujihusisha na mambo ya utawala au mambo ya serikali. Ngoja mimi niwaambie kilichotokea hivi karibuni Kwa ndugu katika kusanyiko la kanisa letu. Kabla ya kuwa Mkristo alikuwa mtendakazi mzuri sana katika siasa. Baada ya kubadilika na kuwa Mkristo, alijaribiwa kwa msukumo wa rafiki yake ili kwamba ajihusishe tena kwenye masuala ya kisiasa. Siku moja mgombea wa chama chake cha zamani alikuja kwenye mji wa jirani. Ndugu alitaka kwenda mjini kufanya baadhi ya manunuzi na alidhani angepata nafasi ili atumie fursa ya kusafiri bure, kwa kuwa siku ile mabasi hayakutakiwa kutoza nauli. Lakini alipofika mjini, safari yake ikakosa lengo na akapotelea kwenye umati wa watu wenye mziki na makelele. Akaingia kwenye siasa tena, wakati alikuwa ameshaachana nazo, akatekewa sasa na zile shamra shamra za wanasiasa na nini, lakini baadaye akajijutia. Baadaye akaona kabisa kwamba amekwenda kinyume na akarudi katika njia ile kwa usahihi. Anasema shukrani kwa Mungu kwamba kaka huyu ni mtiifu na mnyenyekevu. Muda si mrefu alikiri dhambi yake kwa Mungu na baadaye alikiri kanisani. Baada ya kuomba msamaha, alisema, nilijisikia vibaya nilipokuwa ndani ya umati siku ile. Nilikwea kwenye bodi la lori ili niweze kuona vizuri kilichokuwa kinaendelea katika ule umati, lakini sikufurahia. Kwa muda wote nilijisikia kuwa kama Mkristo hastahili kuwepo kwenye umati wenye mhemko na wenye hamasa zote zile za kama kiwenda wazimu. Kwa hiyo mtu tu alikuwa amehudhuria, alikuwa mwanasiasa baadaye, lakini akaachana nayo kwa kujua kweli, lakini baadaye akajikuta tena yuko pale kwenye shamra shamra zile za kampeni za nini. Sio kama ameingia kwenye siasa tena, ila tu yupo kwenye kampeni zile. Sasa na sisi pia tujifunze kitu hapa kwamba ni kampeni ya mtu fulani hapa na piga siasa zake hapo na nini, alafu mtoto wa Mungu anasema na mimi ngoja nini nikasikilize hizo kampeni, japo mimi sio mwanasiasa. Ndio hivyo vitu kama hivyo ambavyo tunasema vinaweza vikaanza taratibu taratibu, na unajikuta kama ni mwanasiasa, unaanza kushangilia, unaanza kushabikia na nini. Kwa hiyo tujitenge kabisa na mambo kama hayo, watoto wa Mungu, ili tusije tukajaribiwa tukanaswa kwenye mambo yale ya siasa. Neema ya Mungu iwe juu ya kila mmoja wetu. Je, vipi kuhusu upigaji kura? Je, inaweza kuwa sio vizuri kwa Mkristo kupiga kura kwa mgombea anayekuwa hasa anatangaza zaidi kuhusu amani na haki? Labda imetokea kuna mgombea ambaye tunaona kabisa da, huyu jamaa kweli akiwa rais manake kutakuwa na amani, kutakuwa na haki, yani kutakuwa na maonevu na nini. Ye anakushawishi sasa wewe kama Mkristo kwamba ukampigie kura, kwamba ukajiandikishe kwa ajili ya kumpigia kura. Ndio hicho tunajifunza hapa kwamba tusiingie kwenye siasa kwa namna yoyote ile kama watoto wa Mungu, kama Wakristo wa kweli. Vizuri, mimi ninaishi Nikaragua, anatoa mfano wake, lakini mimi sio Mkaragua. Hii ndiyo maana siwezi kupiga kura katika nchi hii, hata kama nitakuwa ninatamani kufanya hivyo. Hii ni kwa sababu mimi ni mgeni hapa. Natolea mfano tu kwamba nao ndugu zetu wako Tanzania ambao ni Wamarekani wako hapa, kimsingi hawaruhusiwi kupiga kura kwa sababu wao sio Watanzania. Hawaruhusiwi kabisa kupiga kura kwa sababu wao ni wageni. Vivyo hivyo wewe ukijikuta huko Zambia, Zambia ni nchi tofauti, wewe sio Mzambia, huruhusiwi kupiga kura kabisa kwa sababu wewe sio Mzambia, wala huwezi kujiandikisha kupiga kwa sababu sio Mzambia, si ndio? Yesu anasema yeye sio wa ufalme huu, sio wa ulimwengu huu. Paulo anatuambia kwamba wenyeji wetu huko mbinguni, nchi yetu iko wapi? Mbinguni. Kwa lugha hiyo sasa nyepesi kabisa kwamba haturuhusiwi kujiandikisha kupiga kura kwa sababu sio wa wenyeji huu, sio wa nchi hii. Sisi tunaitarajia nchi yetu ambayo iko mbinguni. Kwa hiyo kwa Mkristo hupaswi kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura. Siku zijazo watu wataweza kukuuliza ikiwa utakwenda kupiga kura, waambie kuwa wewe ni mgeni na mkimbizi hapa duniani. Tunajiandaa kujiandikisha sasa kwenda kupiga kura, sijui kura za nini za mitaa, nini ya mitaa hiyo ya mitaani, sio serikali za mitaa, serikali za mitaa. Baadaye tutakuja mwaka kesho kumpigia rais na wabunge. Mimi tangu nimejifunza kweli hii, niseme tu kweli, maana msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kabla hapo nilikuwa napiga kura vizuri sana na nimepiga sana kura na nilikuwa nashawishika sana napoona Mrema, kipindi kile Mrema amekuja moto, nasema yes, huyu ndio mwanaume wa kumpigia kura huyu, mambo ataweka vizuri sana. Nikampigia kura kipindi fulani hivyo, wengine nikawapigia kura, baadaye nikasema Hawa CCM wanaiba sana kura. Yaani haiwezekani kabisa kwamba tunapiga kura halafu watu hawachaguliwi. Nikasema kuanzia sasa mimi sipigii tena chama cha upinzani, maana sitaki kura yangu ipotee. Kwa hiyo nikasema kuanzia sasa hivi nitakuwa napigia CCM tu, hata kama ni rais nani nani. Kwa hiyo nikaweka hiyo na nini, nikaa nafanya hivyo hivyo. Lakini tangu nimejua kweli hii sijapiga tena kura. Bwana asifiwe sana. Tangu nimefahamu kweli hii sijapiga tena kura. Jua kura yangu haiwezi kuleta athari yoyote ile. Akichaguliwa ni mwovu, akichaguliwa ni katili, akichaguliwa ni mwema, huyo huyo. Mimi nitaomba tu kama Mungu tangulie huyo anapoongoza, hivyo hivyo mtamwombea namna, lakini siendi tena kupiga tena kura tena. Nina miaka mingi sijapiga tena kura tangu uchaguzi ule wa na ngapi sijui ndio nilipiga basi. Kwa hiyo ni kwa sababu ya kuijua hii kweli, kuijua hii kweli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo na wewe ukishawishika na kweli, maana anasema tutaifahamu kweli na kweli itatuweka huru. Kwa hiyo kama ulikuwa hujajua, leo ndio umejua, vema, kweli kuweke huru. Usihangaike, usianze kuhangaika hangaika kwenda kupanga foleni kupiga kura na nini. Mimi sasa hivi sina muda huo, nina muda tu wa kuombea, kuwaombea hao watakaochaguliwa na nini, full stop. Lakini sihangaiki tena katika kupiga kura. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kweli Paulo anasema wenyeji wetu huko mbinguni. Hebu tuhusike na mambo ya mbinguni, tuhusike na mambo ya ufalme wetu ambao tunausubiri. Tuachane na mambo haya tunajinajisi na nini. Mungu atupe neema hiyo. Mwisho tunaangalia hapo, je, utafuata nyayo zake leo? Anasema, je, heshima yako kwa utawala wa nchi inategemeana na chama kilichoshika madaraka? Inategemeana ni nani aliyeshinda uchaguzi? Je, hii itakufanya pawe na tofauti katika heshima yako katika ofisi? Swali hilo linaulizwa. Je, heshima yako kwa utawala wa nchi itategemeana na chama kilichoshika madaraka? Yaani kuheshimu nchi ndio maana yake, labda Kiswahili hakijakaa vizuri hapo. Yaani ili uweze kuitii nchi, ili uweze kuheshimu nchi, je, au kuheshimu uongozi au utawala, je, hiyo heshima yako itategemeana kwamba labda kwa sababu ni CCM basi sitaheshimu, lakini kwa sababu ni wangeshika Chadema au wangeshika sijui ni NCCR Mageuzi au wangeshika sijui chama gani CUF ndio ningeheshimu. Je, heshima yako itachagua, itaangalia kwa sababu ya hivyo? Nadhani bila shaka tutaheshimu, ameshika ni Chadema, ameshika ni CCM, ameshika ni CUF, ameshika ni Mageuzi. Tutaheshimu utawala wote ambao utakuja, sababu ndio utakuwa utawala ambao Mungu ameuleta katika madaraka wakati huo. Je, yapi ni baadhi ya mambo ambayo Biblia inasema ni lazima ufanye kwa kuheshimu serikali yako? Nafikiri tumeyaona, tumeyasoma pale, utakumbuka baadaye mwenyewe utayapitia. Jifunze zaidi kuhusu nyayo zake Yesu. Ukisoma vifungu vile utaona mambo gani ambayo Yesu amesisitiza ambayo pia tunapaswa kuyafuata. Jambo la kwanza pale utaona katika vifungu vya Mathayo 17, utasoma pale utatambua kwamba hata Yesu naye alilipa kodi. Lakini jambo la pili, ukisoma kifungu cha Mathayo 22 pale, tafakari kipi ni lazima kitolewe kwa Kaisari, kipi kitolewe kwa ajili ya Mungu. Yesu anasema mpeni Kaisari ya Kaisari, mpeni Mungu na ya Mungu pia. Tatu pale Mathayo 26:47 mpaka 56, kifungu hiki katika Biblia hutuambia hadithi ambayo huonesha kuwa hatupaswi kamwe kutumia upanga kama silaha za kujilinda. Hii humaanisha kuwa hatupaswi kupigana hata kama ni kwa ajili ya nchi. Hatupaswi kupigana wala kushindana hata kama ni kwa ajili ya nchi. Wakati huo Yesu Kristo wanaotaka kumkamata na nini, mmoja wa wanafunzi wake akachukua upanga kukata sikio wale watu ambao walikuwa wanashindana nao. Yesu akasema, mnachofanya sio sahihi kabisa. Hata Petro naye pia alikata sikio yule, akamwambia hapana, hii swala la mimi kukamatwa na kwenda kuuawa ndio nimekuja kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo kwa nini mwanze kuchukua, hebu achana na upanga, swala la upanga na nini. Kwa hiyo Yesu alikuwa anafundisha kwamba hatupaswi kumpigania mtu. Hatupaswi kuchukua panga, kuchukua bunduki, kufanya nini, kwenda kupigana hata vitani kwa ajili ya kupigania nchi yetu na nini. Kwa Wakristo hatupaswi kwenda kupigania nchi yetu, sio uzalendo kwa ajili ya nchi yetu, hatupaswi kabisa. Tunapaswa kumfuata Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu atupe neema ya kufanya hivyo katika jina la Yesu. Amen. Tukiyajua hayo, heri tukayaishi. Katika Yohana 17 pale anasema mkiyajua hayo heri ninyi mkiyatenda.
Amen. Tusimame tukafanye maombi sasa. Tunaona tunasinzia sinzia kidogo hapo. Hebu tusimame tukapate kuomba. Kuna sala iko hapa, mwongozo wa maombi haya. Tunaomba, tunayasoma lakini tunaomba kirohoni. Bwana asifiwe sana. Hatuyaoni tu kama maandishi, lakini tunayachukulia kwamba ni ya muhimu ndani ya roho zetu, ni maombi ambayo yanatuongoza kwenda mbele za Bwana katika kumwomba Mungu. Tunasoma kwa pamoja, moja, mbili, tatu. Mungu wa mbinguni, ninashukuru kwa kuweka utaratibu katika mataifa yetu kupitia serikali na sheria. Nisaidie kuheshimu serikali na kutii sheria za nchi yangu. Nisaidie nisikosoe mamlaka za serikali kama wafanyavyo watu wa dunia. Nisaidie kuenenda kwa haki na kutii sheria zisizopingana na neno. Nisaidie pia kuepukana na masuala ya kisiasa. Nijitolee kwako na katika ule mji ambao umeniandalia, kama nitaendelea kuwa Mkristo mwaminifu. Katika jina la Yesu ninaomba, amina.